Huyu mzee sasa hivi unavyomuona, pokea wote wanachama wa SAFU, wa Chadema, ACT, watoto wote, mfikishie huyu mzee. Mama yapokee yote kutukanwa. Wameongea wewe ndio umehamisha lile soko la pale, wewe ndio umesababisha kijengwe choo ili ije jengwe soko hapa. Leo nakuchana laini. Jamani, dodo linalika likiwa bichi, linalika na nini? Kuna dagaa lingi. Sikiliza, soko hili nimechunguza, kamati ya manispaa chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano ya awamu ya tano, pale kuna magereza, hairuhusiwi soko kukaa pale. Huyu mama akaambiwa kalihamisha soko. Sasa leo nikuchana soko, hujalihamisha wewe, na nikupe taarifa, soko limehamishwa na manispaa na ilikuwa itakuwa lije wote huku, lakini mheshimiwa Mamai ukamkubalia yule diwani wa Mtendeni kabla soko hili halijaisha, ukamwambia Wakiloleni, yule Waisega, yule nani wanamwita yule ana tumbo hivi, asali ya warembo, nani Barubania, akakuomba mzee wahamie pale, lakini walipohamia pale soko hili limeisha, watu wamenogewa. Sasa tukupe taarifa, jana nimezungukia Meki manispaa nikauliza, mimi ni kamati ya kitu katika Chama cha Mapinduzi, kamati ya umbea. Kwa hiyo mama yangu, uko tayari uwaambie wananchi leo, nakwambia ukweli jamani, huyu mama hajafanya chochote, hakihusu kama mtu wenu ni huyu.
Nipigia simu muda mrefu.
Huyu mama atawaambia kwa mheshimiwa. Mama kakae wapokee wananchi wako, unaweza kuambia?
Wewe hata begani.
Anakwambia mume wake hajazeeka, anamuona mtoto wa jana. Kuna uzee design tatu. Ukiwa